Na boss.
Eh.
Ase, pole kwa usumbufu, nimeona bwana nikupigie simu tu. Sasa huyu kijana wako ana mchezo na kazi.
Eh.
Huyu mdogo wako, ndugu yako huyu Jacqueline.
Nini tena?
Jana amekuja lakini hajapiga mziki.
Hajapiga mziki. Shida.
Hatujui shida ni nini, lakini kwamba hajapiga mziki, tukanigomea, tukajapiga mziki kwa nikapiga mziki mwenyewe. Kwa hiyo naomba ongee naye.
Kazini kufanya nini?
Ndio hapo na mimi najiuliza kwamba amekuja na amekula chakula cha ofisi, alafu sasa mimi naambia afanye kazi yake hataki, na
Akamaliza, baada ya hapo hataki kupiga mziki.
Hataki kupiga mziki na amekaa mpaka saa 3.
Sasa manake nini?
Yaani ndio maana hapa nimekupigia ili uongee naye kwa sababu mimi naona anacheza na kazi.
Kazi kwa ni kucheza.
Usipo hapo ofisini?
Eh.
Nitakuja, ila mimi ameniumiza sana.
Nitaongea naye.
Yeah.
Jakalala.
Naam.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Nimeambiwa jana hujafanya kipindi cha micharazo, uligoma kupiga mziki.
Waambie hivi. Waliokupa hiyo taarifa. Kama wanataka nije nifanye vita vya ulimwengu vya pili, waendelee kudanganya.
Kwa nini sasa wewe hujafanya, hujapiga mziki?
Hivi uko serious?
Ndiyo, niko serious. Umekuja mpaka kazini, umekaa mpaka saa 3 usiku, hujapiga mziki. Shida nini?
Mtoa taarifa ni nani?
Ngelangela.
Kama huyo sasa bosi, mimi naomba toe mguu wako mguu wangu hadi pale kwa Sofia hospitali tukampime akili. Anaweza kama hana akili huyo kaka.
Mimi nataka ukifika unipe barua ya maelezo kwa nini jana hujapiga mziki, umemwacha presenter apige mziki peke yake.
Hivi uko serious serious kiukweli kweli?
Amemwandikisha barua ya zamu yake.
Yaani mimi sielewi. Hadi wewe ndio inabidi useme.
Mseme nini?
Kwenye hengo hivi sasa?
Mmoja nimemshangaa, nimeambiwa kwamba Jackie anaendeleaje, nikamwambia Jackie anaendelea salama. Ndio jambo ambalo nimeambiwa.
Nani kakuuliza kama Jackie anaendelea?
Uongozi. Kwani Samia hajakupigia simu? Tangu asubuhi.
Huyu kasema hivi kwenye kikao, mimi jana sijafanya kipindi.
Jamani, kwenye kikao mimi nimewahi. Wewe nimekuzungumzia.
Sasa unaniuliza mimi nilikuwepo?
Sasa wewe
Unacheka.
Sijui kafanya nini wakubwa zake. Sasa hivi haya mambo ni zamzam, hata mwaka hujapita.
Nimempigia Rabi, nimuuliza una matatizo yangu, kasema sina matatizo yako yoyote. Sasa kwa nini yavuke huko kote yaende kwa meneja? Meneja yale ya maneno ya
Ngoja nikupigie.
Sasa mimi mbona ya kwangu alivuka?
Ya kwako alianzia kwa Rabi.
Ya mimi sikujua. Mimi alipitiliza kwangu.
Wewe ndio utasema kama ni vitu vya kule nyumbani tunaondoka wote.
Aya.
Yaani nyumbani.
Kuondoka na mimi kwenye nini?
Hey! Hey!
Umeanza kupiga meza?
Haki ya Mungu tena tunaondoka wote.
Wewe umeanza kupiga meza wewe dada.
Utaondoka.
Kama ni vitu vya kwenda nyumbani tunaongozana.
Dada, shemeji vipi?
Usipige na kidole kitakatika.
Shemeji pole. Chukua chakula ule punguza.
Wewe naye upokei simu.
Huyu naye kaulizwa.
Sasa simu. Kwa simu yenyewe hii.
Haina shida, yaani tunaongozana.
Na mimi tena.
Kama tulivyoongozana jana, tunatoka kwenye kipindi.
Mimi
Ulipa nauli, tutakapolipa nauli hapo hapo.
Mungu jamani, tumsamee jamani, ameongoza, amekaa sana nyumbani mwaka mzima karibu.
na matatizo mengi nyumbani, wakanichoka, wakanirekodi.
Tunaondoka.
Barua. Msije mkaanza kupeana barua.
Ushibe Rosi. Nimpe nani?
Atafika sasa hivi. Sasa hivi.
Yaani mimi akisema nyumbani ni mvua.
Dada, naomba ule boy talk too much.
Acha amkute. Sasa hivi anajikanyaga, wenzake wako moto naye.
Shemeji, nishikilie.
Leo ilikuwa ni siku ya vikao.
Yaani unishikilie.
Mtu mmoja mmoja anaitwa kikaoni. Kwa hiyo utaenda pale.
Haina shida ila sio sisi wewe baba. Mimi yani tunashikana hivi mikono tunaondoka wote. Kama ni Mpwapwa tunaongozana. Mpwapwa kwanza kwenda kulima.
Na mvua mna.
Na mvua mna.
Kila kapewa na mvua. Mimi sina njaa. Acha Mungu.